Hii ndo maana ya kuwa timu kubwa. Kwa taarifa zinazoendelea mitandaoni, Mikel Arteta anamtaka Vinicius Junior. Sio maneno yangu guys, sio maneno yangu, msiniokotee mawe. Mikel Arteta ameutaka uongozi umletee Vinicius Junior. Ameutaka uongozi umletee Vinicius Junior. Can you imagine that? Nileteeni Vinicius Junior. Bana, hizi taarifa zimeenea sana mitandaoni, nikasema lazima wanangu niwaletee, niwape hii taarifa. Mikel Arteta anamtaka Vinicius Junior. Inawezekana kabisa. Hii ndio maana ya kuwa timu kubwa. Unapo win trophy ni rahisi sana kuwa attracted kwa mchezaji yeyote yule mkubwa regardless. Unajua kitu ambacho nilikuwa nakifikiria mwanzo ni kwamba upande wa kushoto wa Martinelli ni lazima tumpate mtu ambaye anakuja kubadilisha timu. Arsenal sasa hivi hahitaji kwenda kutafuta usajili wa wachezaji 8, 6, 7. No, tunahitaji wachezaji wachache wenye uwezo mkubwa levels. Basi hatuhitaji kufanya usajili kama wa Manchester au wa Liverpool, no. Sisi tunahitaji sehemu kadhaa tu kwenda kubadilisha na timu click. Kumpata Vinicius Junior inaweza ikawa paundi milioni 150 kwa hela ambayo imetajwa, euro milioni 150. Euro 150 ni hela ndogo sana. Pata Vinicius, pata katikati hapa kama ni Tonali, Morgan Rogers, kama sio Morgan Rogers, pata na right back moja, umaliza kazi. Mikel Arteta kumtaka Vinicius Junior usishangae. Nimekutana na maneno ya watu kwamba wanakwambia kwamba Vinicius Junior hana attitude, anaharibu dressing room. Hivi ni nani ana ushahidi wa kwamba Vinicius Junior huwa anaharibu dressing room? Ni nani ana ushahidi wa kwamba Vinicius Junior huwa anaharibu dressing room ya timu? Haya ni maneno ambayo yapo na wala hayasumbui na wala hawezi kuyasikiliza kwa mchezaji wa level ya Vinicius Junior. Vinicius Junior anakuofa goals, anakuofa flair, anakuofa kuuza jezi nyingi, anakuofa timu kuongeza mashabiki, anakuofa vitu vingi sana Vinicius Junior. World class player Mbappe, Vinicius Junior, that's a negotiable. Wachezaji wote wale wenye uwezo mkubwa, egos lazima ziwe juu. Thierry Henry alikuwaje? Kuna mchezaji alikuwa na ego kama Thierry Henry? Kuna mchezaji alikuwa na ego kama Chogo Thierry Henry? Hiyo ni tabia ya wachezaji wakubwa wote duniani. Ni lazima uwe na ego, lazima ujisikie kimtindo. Mikel Arteta ni kocha ambaye anaweza kuishi na wachezaji wakubwa. Hiyo ndo maana ya kuwa kocha mkubwa. Kocha mkubwa ana uwezo wa kuishi na wachezaji wakubwa. Huwezi kuniambia Mikel Arteta anaogopa ego ya Vinicius Junior. No. Kama tunahitaji kwenda, kama kweli kuna opportunity, Real Madrid wamemweka Vinicius sokoni, Arsenal naitegemea kuwa katika conversation na huyu na hiyo timu na huyo mchezaji. Vinicius Junior anapokea mshahara kwa wiki euro 480,000. Euro 480,000 kwa paundi, ina maana kwa paundi ni kama 400,000. Tunaweza tukampa huo mshahara. Kama Saka anapewa 300,000, kwa nini Vinicius tusimpe 400,000? It's possible. Nategemea hivi kuanzia sasa hivi kunapokuwa na opportunity ya mchezaji yote mkubwa, Arsenal iwe katika conversation. Huu ni wakati wetu, this is our time. Nakumbuka back in the days ulikuwa una Chelsea waenda kwenye kumtafuta, waenda kwenye big name Eden Hazard, Manchester City, Kun Aguero. Nategemea sasa huu wakati ni wa kwetu sisi. Mbappe kama anawekwa sokoni, Arsenal afike pale. Kama Vinicius anawekwa sokoni, Arsenal afike pale. Kama kuna mchezaji yote mkubwa anawekwa sokoni, Arsenal iwe katika conversation. Kama ni Kvaratskhelia anawekwa sokoni, Arsenal wanategemea wawe pale. Hiyo ndio maana ya kuwa big team sasa hivi, kwa sababu timu yetu sasa hivi inaenda compete katika tournament zote, levels kubwa, Champions League, ligi. Ni lazima uwe, kama kweli unataka udominate hii ligi, huwezi kuniambia unaogopa egos ya Vinicius Junior. Mikel Arteta, I salute you, bro.